Ni heri kufanya kitu bora kuliko bora kitu. Do you understand?
Bwira. Ni vyiza rero tubaha amakuru kugira ngo ntibagume batugora.
Sawa. Mbona mnaongea Kilugha? Hamjui Kiswahili au?
Hapana, sisi tuliajiriwa na bosi wa kike na akatuambia nyie mliye tangulira hamjui kufanya kazi.
Okay, mabibi na mabwana, Charles Msambi Lengelela, Sadi TV hapa nikiwa na Elocho Mr. Apito. Yeah. Sijui siku hizi tumuite Mr. Makuga au vipi? Hey, mambo yanatengenezwa vizuri na bwana Seldo HD nyuma kamera. Yupo sambamba kabisa pale. Eh bwana. Karibu.
Asante.
Mzima?
Mzima.
Mr. Makuga tukuite hilo au?
Yeah, mimi sio Mr. Makuga, mimi ni Mr. Apito. Ila aliyecheza Makuga ndo anaitwa Mr. Makuga.
Jamaa masuti masuti yale mekundu mekundu.
Yeah.
Na limiwani lake lile.
Nahisi watu wengi walikuwa bado hawajamjua. Kupitia episode ya 3 hivi watu watakuwa tayari wamemtambua Makuga ndo nani. Sasa nilikuwa nashangaa watu wanaanza kuniita mimi Mr. Makuga kama unavyoweza kuniita hapo.
Yeah, so unajua kila move unapotoa inakuwa na jina lake. Mara tulizoea leo chu. Afu tena ikaja Mr. Apito. Hivi tena tunaingia Makuga. Sijui litakalofuata, sijui itakuwa ni ya vitu kama hivyo. Okay, tunaanza bwana filamu yako ya Mr. Makuga. Hebu tueleze kidogo kinje nje kwa sababu bado haijafika ukingoni. Idea ilikuja kutokana na nini na kwa nini uliweka mazingira kambini ya ukimbizini?
Kwanza ni kupitia changamoto pamoja na maisha magumu ambayo mkimbizi anayaishi. Unajua kazi zetu sisi ni waigizaji na tunahitajika kutoa taarifa moja kuweza kutambulisha jamii nyingine. Sema movie hile niliweza kufikiria kwa sababu ya picha fulani ambayo nimeweza kuitizama kwa wakimbizi wapya ambao walikuja, walikimbia, pia vita ambavyo viliweza kutokea Kongo ni kitu ambacho kinaumiza sana moyo. So tunataka kuwaonyesha, unajua unaweza ukaishi maisha fulani ambayo yapo at least good, maisha mazuri sana, huku unashindwa kuelewa kabisa kama kuna baadhi ya watu wengine ambao wanaishi maisha magumu zaidi yako. So tunataka tuwaonyeshe jamii kwamba kama wewe unaishi maisha mazuri, kuna watu wengine ambao wanaishi maisha magumu ambayo yanawapelekea tena kwenye magumu zaidi. Yeah.
Okay, safi sana. Lakini ni hatari kweli kweli. Ile tuseme ile filamu yako wale wakimbizi wapya, maana imedili zaidi sana na wakimbizi wapya wale. Kipindi watakapokwenda kuitazama ulikuwa nafikiri wajifunze kitu gani kutokana na jinsi ulivyoigiza ile movie?
Waendelee kwanza kuifuatilia kwa sababu funzo inakuja baada ya matatizo na baada ya kuweza kuainisha intro, development hadi conclusion. Kwa unahisi bado movie ni mpya, bado mbichi. Waendelee kuifuatilia, funzo nzuri zaidi ambayo bado ipo na inakuja.
Mle ndani tunaona kama vile masuala ya kiushirikina ushirikina vile. Hilo limekaaje?
Ndio maana nimekuambia kwamba si unajua kuna maisha magumu ambayo mtu anaweza akapata kitu kiurahisi zaidi, lakini inakuwa ni vigumu sana mtu mwingine kukipata, hususan maisha ya mkimbizi. Maisha ya mkimbizi sio sawa na maisha ya mtu na kwao. Hata kama unapata vinono vingapi ukimbizini, lakini wewe unapoitwa mkimbizi bado unaendelea kubaki mkimbizi, kwa sababu bado hayo magumu hayo bado yanakuzunguka. Unakuwa hauna uhuru, unakuwa hauwezi ukajisimamia. Do you understand? Maana mle ndani kuna baadhi ya maisha ambayo ulikuwa ukiyaishi hapo Apon, pengine yalikuwa yanakuridhisha zaidi kwa njia nyingine na nyingine, lakini wanapokuja kubadilishia baadhi ya njia nyingine, hutokuwa na neno la kuweza kuongea, bali utaendelea kufuatilia ile njia kwa sababu upo chini ya oda ya watu wengine. You understand? Kwa sababu Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakipata baadhi ya vitu vingi sana, kama unga, kama vitu vingi, lakini kubadilishwa, malalamiko yakaja, lakini ndio hivyo tena, matatizo hapa hapa hivi. Kwa ni maisha magumu sana ndugu yangu.
Tunapokea unga ambao tujawahi kuupata. Chakula ambacho
Ya kawaida sana.
Hivi Makuga anasemaje pale mnapoingia kwenye kile chumba chenu cha siri? Sijui anasema halo, anasemaje bana?
Ah, salve, salve to us.
Kipindi Salvatore. Hayo majina wako mnayatoa wapi? Au mnaingia Kinigeria?
Hapa salve to us, salve to us ni neno la Kilatini.
Kwani nyinyi mnapiga mpaka na Kilatini?
Yeah, salve to us ni neno la Kilatini ambalo likiashiria au likimaanisha kwenye Kiswahili karibu. Yani salve to us wanamkaribisha, yani sijui wanamkaribisha nani. Kwa utaendelea kuiwatch Profesa Makuga.
Yaani hadi macho mnaya mtafikiri mjusi ambaye umebanwa na mlango. Yote hapo hivi mpaka nasikia oga hizi.
Salve to us.
Director pe maua yake.
Asante.
Nafikiri ni Donat yule kama sijakosea.
Director aliyeweza kushuti cameraman ni Donat, lakini director ni mimi. Yeah.
Pe maua yako.
Asante.
Okay, safi sana. Ile movie ilikuchukua muda wa miezi mingapi kuitengeneza au tuseme kuunda zile nani, mnasemaje nyinyi? Sijui wanaziita maandalizi kwanza mwanzo mpaka mwisho ilikuchukua muda wa miezi mingapi?
Ukiangalia movie ile ipo tofauti kidogo na movie zingine ambazo niliwahi kuzifanya hapo awali. Kwa siku zote niwaambie watu kwamba kitu bora ili kionekane kuwa bora kinahitajika kuwa na management kwanza ya muda. Kinahitajika kwanza kuwa na management ya siku, kwa sababu usitegemee kufanya kitu bora kwa siku mbili ama usitegemee kufanya kitu bora kwa siku tatu. Ndio maana hata ukienda Hollywood utakuta kuna baadhi ya movie ambazo hata zinatayarishwa muda wa mwaka, miaka miwili, miaka mitano inatayarishwa, lakini siku itakapokuja kutoka wakikwambia eti hii movie ilitugharimu muda wa miaka 5, unashangaa sasa movie ya sekunde takriban hata ama dakika au lisaa zima na dakika 30 ndio inachukua mwaka hii hivi. Lakini ukiangalia kabisa kala pamoja na mazingira yale ambayo yanaendelea, utakuja kugundua kabisa ni kweli hichi kitu kiliweza kuandaliwa vilivyo. Yaani kilikuwa na management sana ya muda, kilikuwa na management ya siku, kwa sababu watu wengine wanafanya kwa sababu ya papara, siku mbili wanamaliza shooting, wanamaliza location. Sasa sio poa, yani hatufanyi kitu bora. Ni heri kufanya kitu bora kuliko bora kitu. Do you understand? Yeah. Kwa ndo hivyo, ile movie ilinichukua takriban miezi miwili naiandaa, maana sio episode hata nyingi sana, lakini ilichukua takriban miezi miwili naiandaa. Ndio.
Okay. Season 3 ndo ambayo ipo sasa hivi.
Ndio.
Umeiposti nafikiri ilikuwa ni jana Sasa hivi na 1K.
jana na saa 2 usiku. Yeah.
Inaonekana watu wengi sana ukiangalia kwenye comment wanaifurahia kazi yako. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kufanya kitu bora na sio bora kitu. Yeah, kwa kitu bora kinaleta vitu bora zaidi.
Awali video zako zilikuwa zikimbizi namna hii, lakini siku hizi tunakuja kushangaa zinapiga kweli kweli, zinaua mpaka na comment zinakuwa nyingi sana. Nini ambacho ulichokwenda kukibadilisha?
Ukiangalia kwanza kuhusiana na kazi, mimi ni mtu ambaye waga nakuwa nafikiria tofauti. Ukiangalia kazi zangu na kazi za watu wengine, utakuta kuna utofauti fulani. You understand? Sasa unajiuliza, huyu Elocho mbona akitoa movie wage inakuwa na mvuto fulani hivi. Yaani Elocho akitoa kitu yani kinakuwa hivi. Ni kwa sababu maandalizi yanakuwa tofauti na vipaji vipo tofauti. Wote tunaweza tukawa wachezaji mpira, lakini kuna kitu ambacho utakiona kabisa kwa huyu hutoweza kukiona kwa yule. Kwa kwenye maandalizi, kwenye story pamoja na kwenye uchezaji pia tupo tofauti. Yani tukiendana kwa mfano, tukiendana kwenye Tukiendana mimi na wewe, wewe mtunzi, tukiendana kwenye uandishi, basi mimi naangalia sehemu ya kukupiga na kupiga kwenye cast ya watu ambao nitakaweza kuwachukua. Tukiendana kwenye cast na kupiga kwenye uigizaji.
Siri zenu hizo.
Yeah.
Aya bwana.
Lazima uwe na vitu kama hivyo kwenye challenge. Yaani unajua unakutana na watu ambao wapo na experience. Sasa unahitajika kuwa na akili za ziada kuweza kujiongeza, kwa sababu dunia ya leo usipokuwa mbunifu wa mambo, usipokuwa mbunifu wa maendeleo, utaendelea kubaki na utaendelea kuonekana mtu wa zamani. Na watu wa zamani ndo watu wa sasa hawashobokei zaidi.
Kuna script, mnasema script?
Yeah.
Yeah, ile season 2 kuna sehemu mwaikuta wale wa jamaa wanalima pale. Ile sehemu ilileta kama vile kamkakasi kidogo. Ile shamba lilikuwa la kina nani? Ambao mlikuta wale Warundi wanalima pale.
Ndo maana nilikwambia kwenye utunzi tupo tofauti kidogo. Sema mimi napoweza kutunga kitu changu na nikisema kabisa mtu huyu lazima hapa pawe mtu fulani, lazima nifanye chini juu ili mtu huyu aweze kuperform sehemu ile, ili ionyeshe ije na uhalisia fulani wa kile ambacho kinachoenda kuchezeka. Yeah. Na yule mtu anaenda maana kabla ya kuweza kucheza movie unatunga story, na unavyoweza kutunga story unapata picha ya mazingira utakapoweza kufanyia location, picha ya wale watu ambao utakaweza kuigiza sehemu ile ambao wewe unawatungia. Kwa tayari umeshaona movie kabla ya movie kutoka yenyewe. Sasa unaangalia sasa zile kutimiza kile ambacho ulichoweza kufikiria. Ndio maana ya sanaa. Umesikia? Sanaa ni ufundi au stadi unaowakilisha fikra za kibinadamu kwenye usahihi wake. Yeah. Kwa kitu ambacho kinaweza kwanza akilini ili sasa kionekane, kile ambacho unachokifikiria kionekane kwenye macho sasa ya binadamu na watu waweze kukigusa kile ambacho kilichokuwa unakifikiria. Hiyo ndio tunaita sanaa ya ustadi.
Okay. Nauliza lile shamba ambalo mliwakuta wale Warundi wanalima lilikuwa la nani? Lilikuwa la ule anasema mama bosi wa kike au lilikuwa la kwenu?
Lilikuwa la bosi wa kike.
Ah, mbona mnaongea Kiruga?
Lile lilikuwa la bosi wa kike. Wewe unajua mwenye shamba mwenye vizuri linawiri, yani shamba lake liwe vizuri sana. Lile lilikuwa ni shamba la bosi wa kike, akataka kutuajiri sisi, akatuona sisi wazembe, akaenda kuajiri Warundi.
Kuongea kwa ule Mrundi sasa kama vile limeleta burudani ndani.
Yeah, wewe unajua ni kitu ambacho tumekizoea zaidi, yani kusikia mtu anaongea Kiswahili kile ni kawaida sana. Hata kuna Wabembe tunashindwa Kiswahili. Yeah, kuna Wabembe ambao tunashindwa Kiswahili.
Lakini kwa kuwapata wale ulitumia mbinu gani? Kwa sababu Mrundi si haba kumuingiza kwenye mambo hayo.
Hapana, wale ni waigizaji wa kundi lao huko Burundi yani. Yeah. Alafu kwa bahati nzuri yule mmoja alikuwa bado ametoka Burundi kwenyewe. Akakutana na yule jamaa nikamuingiza kwenye kazi yangu. Ndio.
Ulivyoonekana pale Mtoni 20 season 3 kwa muda wetu. Ulivyoonekana pale Mtoni ulikuwa kama vile mawazo, ulikuwa kwenye dimbwi kubwa la mawazo pale.
Maisha magumu yale kaka. Maisha magumu.
Mpaka hadi jamaa mbona kila sehemu anakuwa anakufuatilia? Au ndo tusubiri yajayo?
Kwanza sehemu ile ndo kwanza mimi nimekutana na Profesa Makuga. Maana nilikuwa bado sijampata Profesa Makuga. Ila Profesa Makuga ni mtu ambaye anayekuja kwenye matatizo kwa sababu ya kuweza kutoa msaada. Ukiweza kuifuatilia kabla, sema tu mambo mazuri hayataki haraka. Vitu vikubwa vinakuja hapo mbeleni, mtaendelea kuviochi mambo yake ya Salve to Us.
Ah, utakiwa kukata tamaa. Ni vizuri sana. Okay, safi bwana. Kutokana na muda wetu bwana, tupate kwanza kionjo kidogo kwenye huu movie afu tena tunakuja kurejea.
Futa amani, ila sisi kwa sisi tunadanganyana, tunarogana, tunawana. Tulikotoka mbali, amani hatuna, tu watu wa taifa moja twarumbana.
Tamaa ya mwili twabaguana, sio kwa bibi mjomba wala shangazi, sio kwa kaka dada wala wazazi.
Kuna muda unaweza kukata tamaa, lakini sio wakati sahihi.
Kwani wakati sahihi ni upi? Angali njia zote zimeziba.
Huwezi kujua wakati sahihi mpaka pale utakapoishi au kupitia.
Mbona sijakuelewa?
Najua ni ngumu sana kunielewa, ila nafsi waga ndio ina imani. Mara ya kwanza macho yangu yalivyokutazama, nilihisi kabisa kwamba unahitaji msaada.
Kwani unaitwa nani?
Naitwa Profesa Makuga na nipo kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyie wanaohangaika na kuhitaji msaada. Maana kuna kabisa unahitaji msaada. Shika kadi hii. Utanitafuta pindi tu utakapohitaji msaada wangu.
Ya Mr. Apito, tunarudi tena. Nafikiri umekwenda kupata kakionjo kidogo. Watu ni wengi sana, jamii inauliza, kuna vitu ambavyo vimewaweka tumbo joto. Ya baada ya wewe kutoa yale mauzio, ni kama vile kuna masuala ya ukimbizi ukimbizi, mpaka na Dizona Zone ya kwanza inaonekana pale akihutubia baadhi ya wakimbizi. Ukija kuachia mbali nyingine filamu ambayo imetolewa na kina Jackson wa kizazi kipya ambayo imetoka majuzi tu hapa, na wenyewe wanazungumzia ukimbizi. Hapo imekaaje? Mbona kama idea inataka kufanana?
Ya, ni kweli.
Afu tena yule yule Chance Bales tena anaonekana tena kule kule kwa kina Jackson.
Mimi naweza nikasema unajua kila mtu anapoweza tupo kwenye shamba la vita. Na wote tunapoweza kufanya kitu wote tunapoweza kupigania ugali, umesikia, kwenye njia moja hapakosi kugongana. Umeelewa? Kwa sababu wote tunapita njia moja. Kama nilivyoweza kutanguliza hapo kwamba ukiweza kunichapa huku, mimi naangalia, mimi naangalia, yani kwa mfano ukiweza kunichapa kwenye followers, mimi naangalia na kuchapa kwenye kazi bora.
Angalia sasa
Umesikia? Yani mimi naangalia, yani sitaki unichape kwa sehemu zote zile. Umeelewa? Kwa ilitokea yeye anaandaa movie yake, mimi sijui, na ikatokea mimi naandaa movie yangu, yeye ajui. Kama wote tunaandaa kwenye topic moja. Kama yeye, yani yeye alikuwa ajui kama tunaandaa wote kitu kinaitwa Mkimbizi. Na hata mimi pia nilikuwa sijui kama tunaandaa kitu ambacho kinaitwa Mkimbizi. Sasa niliweza kutoa baadhi ya caption, baadhi ya picha ambazo tuliweza kuzishika kuhusiana na movie hii ya kuweza, yani kuanza kushare picha za movie ya ukimbizi inaitwa Profesa Makuga Mkimbizi. Tukatoa, baada ya kutoa hizo picha tukaanza kutoa trailer. Nikashangaa na yeye pia ametoa movie au ametoa picha ambazo na yeye kuna mkimbizi
Mauzio yale yale.
yale yale, you understand? Ila sikuwa na neno kubwa sana ama sikuwa na mshtuko kwa sababu kila mtu anapambana kivyake. Kila mtu yupo kwenye sekta yake. Yeye ni mwana comedian, mimi ni mtu mwenyewe unajua serious. Ko
Hujastuka sana.
Yeye mwenyewe amepeleka movie comedy comedy, mimi napeleka kidrama, yani kidrama drama, yani kiserious. Umesikia? Kwa vitu kama hivyo, licha kwamba mnaweza mkachezea kwenye topic moja, lakini mambo yakawa tofauti tofauti mle ndani kawaida.
Mashabiki wako ambao walishikwa na mkakasi kichwani vipi, waelewe vipi hapo? Waeleweje?
Nahisi maneno yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na kitu hicho ambacho kilichoweza kutokea, kwamba vipi wengine kuniulizia yule jamaa amekopi historia yako kwa sababu wewe ndio umeanza mapema au vipi? Ama yule jamaa, ama wewe umekopi historia ya yule jamaa? Mimi nikwambia hapana, ni namna fulani ya kuweza kucheza mpira, au mpo wote uwanjani unategemea uweze ukagusa mpira, wakati kitu ambacho tuliweza kukichezea ni kwa sababu ya mpira. Lazima unapokuwa uwanjani nao kama mchezaji lazima uguse mpira. Hata kama hutaweza kuingiza goli, lakini kwanza lengo lenu ni kuweza kuingiza goli nyote. Umesikia? Kwa tupo uwanjani na mpira ndio tumeweza kuuchezea, lazima kila mmoja aguse mpira, ila sasa kwa uchezaji wake tofauti. Sasa huo mpira wengine wanapiga wanapiga chenga, wanapiga goli, ya vitu kama hivyo.
Na lolote la kumwambia Jack kwa dakika hii kuhusiana na ile ambalo linalozungumziwa mtandaoni?
Mimi naweza nikasema pull up, pull up sana, na niseme hongera, hongera kwa kazi, hongera kwa kazi kubwa ambayo umeweza kuifanya, ndio. Ila tuendelee kufanya kazi na tuendelee kufanya vitu vikubwa zaidi, na pale ambapo unapomuona mtu amefanya, ndio inawezekana ikawa emergency au ikaja kwa haraka haraka, tayari na wewe tayari umeshaweza kuandaa, lakini ni heri kubuni vitu vipya, ni heri kuwa na ubunifu mkubwa zaidi. Mimi na appreciate sana kazi yake kwa sababu anafikisha na anatupeleka mbali zaidi. Yeah.
Okay. Safi sana. Kwa kumalizia malizia, bwana Elocho, watu watarajie sehemu ya 4 lini? Season.
Profesa Makuga. Profesa Makuga tunaenda wiki bandua wiki bandua, yani wiki kwa wiki. Yani kama tumeweza kuposti episode ya 3 wiki hii, ya tunabandua, tunaenda kuposti wiki nyingine episode ya 4. Wala wasijali, Profesa Makuga wataipata kwenye channel ya Mr. Apito.
Unachowashauri wafuatiliaji nini ambacho unachokwenda kuwashauri?
Wewe waga sijawahi kuangusha Scroll Izu Phenomena wamputa mbwaga.
Hivi unamuelewa wewe?
Waendelee kuifuatilia tu, afu mafunzo mengi yatakuja huko mbeleni. Mambo mazuri waga yataki haraka. Kama uliweza kuitizama huku mwanzoni, mambo mazuri yanakuja huko mbeleni, kwa sababu tumeanza kumuona Profesa Makuga hatima yake kwa Mr. Apito ni nini. Tuendelee kuifuatilia Profesa Makuga Mkimbizi.
Nimekumbuka jambo fulani eh. Samani kidogo. Wanadai ya kwamba dakika zinakuwa ni chache sana, mnafupisha. Wangetamani hata at least dakika 30, 35. Hilo swala vipi, mmekwisha lifanyizia kazi?
Hilo swala lipo tofauti tofauti kwa sababu dakika zetu zipo tofauti tofauti, na inategemeana pia na management ya episode. Hii episode ikoje, episode ya nne ikoje, lakini tumeweza kuifuatilia kwa sababu ile comment ni kitu kizuri zaidi kuhusiana na upande wetu sisi kuweza kubuni na kuweza kuongeza ideas. Kuna baadhi ya vitu ambavyo waga tunakuwa tunarekebisha kupitia pale comment. Unapoweza kucomment kama kuna tatizo lolote, kama kuna kitu chochote, just kucomment tu sehemu ile. Waga tunazipitia zile comment na waga tunazifanyia kazi sana. Wala msijali kuhusiana na mambo ya dakika, tutaweza kuangalia 1 2 3 ili kuweza kuongeza hata ziwe 23, hata ziwe 30 hivi, fresh sana. Yeah.
Okay, asante. Bila shaka mtazamaji wa Sadi TV umekwenda kutupata vizuri sana kimwa kimwaki. Tulikuwa na Mr. Apito akizungumzia kuhusu filamu ya Mr. Makuga Refugee. Bwana, kama alivyozungumza pale, usiona kukosa. Ukitazama tu comment pale chini, kwa sababu ya idea zako zile ambazo umekwenda kucomment, uwaga wanazipitia na wanazifanyizia kazi. Kwa hiyo na mimi niseme kwamba ukiona kakosa kidogo hata kwenye swala za editing kule, unatushauri. Na hapa hivi nipo na Seldo. Kama hajaweka kamera vizuri mshauri tu. Kama Chazi naweka mic vibaya ni shauri tu, ili tuweze kubadili mambo kila kukicha. Okay, mimi niseme shukrani kwa muda wako. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kingine. Chazi Msambi Lengelela. Chau, bye bye.